Ukichumbia na wenzako wanamtaka huyu huyu. Mimi naenda kwa miguu, wenzangu wanaenda na gari. Unahitaji roho wa Bwana. Unahitaji roho wa Bwana. Unaenda na mche wa sabuni wa 2000, wenzako wameshusha katoni ya sukari. Hata wengi sana unaweza ukapigwa upofu hapo. Usifanye mchezo, mama mkwe amepokea katoni ya sukari. Na mtoto anasema, mama, hawa wote waliokuja hawa nimeongea nao lakini nachanganyikiwa. Sielewi kati ya hivi viumbe vitatu hivi ni kipi? Mama anasema, wewe huoni. Unaelewa? Mama anasema kwa hiyo wewe huoni, unafikiri yeye anaona nini? Yeye anaona sukari hapa katoni, unafikiri anaona mche wa sabuni wa 2000. Utampeleka wapi? Mche wa sabuni wa 2000 hata yeye anaweza kununua. Hapo na hao watu wanaofanyaga hawana shida. Utasikia, nimeona nipite tu hapa, nilikuwa naenda mahali nimeona nipite tu. Yaani penyewe amepita. Sasa siku akipanga kabisa. Kwa hiyo mwangalifu unapotoa ushauri. Lazima ufunike macho uwe huoni kitu ili utoe ushauri. Kama ukitazama macho hivi unapigwa upofu. Unaanza kuviona vitu na ushauri unazibwa na vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wengi sana tunajua mtoto ili anyamaze unampa kinachovutia. Na shetani ni hivyo hivyo. Ili uache maombi anakupa kinachovutia. Unaanza kushinda kwenye biashara, unaacha maombi. Hapo baada ya muda nakupiga kwenye biashara, unaporudi huko waya ya maombi ilishakatwa. Hamna network. Wafanya biashara wengi sana sio waombaji, wanakuwa waombaji kabla ya biashara. Biashara zikichanganya, Yesu tukutane wakati wa matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.